Katika vipindi vyote ambavyo binadamu wameishi hapa duniani, miaka mingi sana mpaka kufikia sasa, hakuna kipindi kizuri cha kuingia au kuwa kwenye biashara kama kipindi tunachoishi sasa hivi. Ni upendeleo wa kipekee kwetu sisi kuwa hai kipindi hiki, na kama tutashindwa kukitumia vizuri kipindi hiki, basi tutakuwa tumejiangusha sisi wenyewe. Karibu sana kwenye Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Leo hii nataka tuzungumze kwa nini huu ni wakati mzuri wa wewe kuwa kwenye biashara. Kipande ambacho kinapatikana katika kitabu kinaitwa Elimu ya Msingi ya Biashara. Lengo ni kukuhamasisha ili uweze kupata au kutafuta kitabu hiki, ukasoma na ukaweza kujua namna gani ya kuweza kuanza biashara au namna gani ya kuweza kukuza biashara ambayo tayari umekuwa ukiifanya ikawa yenye mafanikio makubwa, kwa sababu hilo lipo na linawezekana. Karibu sana. Hebu fikiria kipindi cha zamani ambapo watu walikuwa ni wakulima au wafugaji tu. Kipindi hicho watu walihitaji kulima shambani kwa jembe la mkono siku nzima huku jua likiwawakia, wakitumia mbegu ambazo sio bora sana, na hata hivyo kupata mavuno kidogo sana. Na hata baada ya kupata mavuno hayo, alipotaka kupata mboga ya tofauti, ilimbidi kutoa sehemu ya mazao yake ndio apate mboga anayohitaji. Kwa mfano, kama alitaka kula mbuzi, basi ilimbidi kutoa gunia la mahindi kama yeye ni mkulima wa mahindi, ndio aweze kupata huyo mbuzi. Fikiria kipindi ambacho hakukuwa na simu, hakukuwa na umeme, hakukuwa na kompyuta, wala hakukuwa na mtandao wa internet. Mawasiliano yalikuwa kupitia barua ambayo kuituma kwake na upokee majibu ilikuwa inachukua miezi kadhaa. Lakini njoo kwenye ulimwengu tulionao sasa hivi, mambo yote yamerahisishwa sana. Ukuaji wa teknolojia umerahisisha sana mawasiliano na mwingiliano wa binadamu. Leo hii unaweza kufanya mambo mengi ambayo usingeweza kuyafanya kabisa miaka 10 iliyopita. Leo hii unaweza kufanya biashara ya kitaifa na hata kimataifa kwa kuanza na mtaji mdogo kabisa. Leo hii unaweza kuwasiliana na mtu aliyeko popote duniani ndani ya sekunde chache tu. Zamani kidogo ulihitaji mtaji mkubwa sana ili uweze kuingia kwenye biashara. Kwanza biashara zilikuwa ni chache na hivyo watu wachache waliweza kuzihodhi. Kama hukuweza kujenga kiwanda au kuwa msambazaji mkubwa wa bidhaa au kuwa muuzaji unayejulikana sana, hukuwa na nafasi ya kuweza kufanikiwa kwenye biashara. Fursa zilikuwa chache na ushindani ulikuwa mkali sana. Na hata kama ungeonesha utofauti wako, watu wangekuwa tayari kufanya chochote kuhakikisha wanakuondoa kabisa sokoni. Sasa hivi mambo yamebadilika. Unaweza kuanza biashara bila hata ya kuwa na mtaji kabisa. Kwa kutumia mazingira ulionayo, vipaji vyako na elimu au uzoefu ulionao, unaweza kupata mambo mengi sana ya kufanya. Mtandao wa internet umerahisisha shughuli zote za kibiashara. Mtu anaweza kufungua duka lake kwenye internet na akauza bidhaa au huduma zake. Mtu anaweza kutumia internet kutangaza bidhaa au huduma zake na akatengeneza soko la kutosha. Tunaishi kwenye wakati ambao hakuna tena bidhaa moja ambayo inatawala sokoni. Pia hakuna tena soko moja ambalo kila mtu analitupia jicho. Tuna bidhaa nyingi ambazo zipo sokoni na tuna masoko mengi pia. Kila mfanyabiashara makini anaweza kutengeneza soko lake ambalo hawezi kubugudhiwa na mtu mwingine yoyote. Kipindi tunachoishi ni kipindi ambacho biashara zinafanyika kwa kujenga ushirikiano, na ushirikiano huu ndio unazaa masoko madogo madogo ambapo hata wewe unaweza kuingia hapo na kutengeneza soko lako kulingana na bidhaa au huduma unayotoa. Wakati huu pia vyanzo vya fedha za kuanza na kukuza biashara vimekuwa vingi na rahisi kupatikana. Tofauti na zamani ambapo taasisi za kifedha zilikuwa chache na zilikuwa zikihudumia watu wenye biashara kubwa tu. Sasa hivi kuna taasisi za kifedha nyingi na hivyo kila ambaye anahitaji huduma ya kifedha anaweza kuzipata. Tutaona zaidi kwenye vyanzo vya mtaji vya biashara tutakapofikia sehemu hiyo. Elimu pia inapatikana kwa urahisi zaidi kipindi hiki. Zamani ingekuhitaji ukasome chuo ndio uweze kupata elimu ya biashara na ambayo isingekuwezesha kupambana na changamoto halisi za kibiashara. Ila sasa hivi unaweza kupata elimu kiurahisi na inayoendana na uhalisia wa biashara unayofanya au unayotaka kufanya. Elimu kama hii unayoipata hapa ingekuwa vigumu sana wewe kuipata miaka 20 iliyopita. Huu pia ni wakati ambao ajira zimekuwa tabu sana kupatikana. Watu wengi wamesoma ila nafasi za ajira ni chache. Uhaba huu wa nafasi za ajira unawafanya waajiri wawe na nguvu zaidi na hivyo wafanyakazi kukosa nguvu ya kutetea maslahi yao. Hivyo kama umesoma na ajira hakuna, utafanya nini? Biashara.
Kama umeajiriwa na kipato chako hakikutoshi na mwajiri wako hana dalili zozote za kukuongezea kipato, utafanya nini? Biashara. Tuna kila sababu ya kutumia wakati huu vizuri. Tumia fursa zote zilizopo mbele yako kuweza kuanzisha, kukuza na kufikia mafanikio makubwa kupitia biashara. Karibu sana ujifunze jinsi unavyoweza kuanzisha biashara yako na jinsi unavyoweza kuikuza au kufikia mafanikio makubwa kwenye kitabu hiki cha Elimu ya Msingi ya Biashara, jinsi ya kukuza au kuanza biashara yenye mafanikio makubwa. Jinsi ya kupata kitabu hiki, namba iko kwenye description hapo chini. Unachotakiwa kufanya ni kutuma ujumbe kwenye namba hiyo, andika tu jina la kitabu, yani Elimu ya Msingi ya Biashara. Na kwa wale wageni usisahau kusubscribe na kucomment na kushare kwa watu wengine. Pia tugongee like ili itakuwa ni upendo kuona kwamba content hii imependwa, kwa hiyo tunaweza tukatengeneza nyingi zaidi. Lakini usiache kutupa mawazo yako hapo chini kwenye comments. Naam, na nilitaka kusahau, bei ya kitabu ni shilingi 20,000. Vitabu vingine vilivyopo ni Elimu ya Msingi ya Fedha, Biashara Ndani ya Ajira, pamoja na Una Nguvu ya Kufanya Miujiza, kitabu ambacho kinaelezea faida gani tunaweza kupata kwa kutumia akili zetu, akili ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Tukiitumia na kuielekeza kwenye yale ambayo tunayataka, basi tunaweza kuyafanikisha sehemu kubwa kabisa kutokana na vile ambavyo tutajituma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.